Hata vyanzo vya maji tunaanza kuviharibu. Sheria inasema kwenye vyanzo vya maji ni mita 60 kutoka kwenye nini? Hili eneo tunatakiwa tuliache wazi. Tukipanda miti lazima tupande miti ambayo ni rafiki kwenye maji. Wataalamu wetu wa TFS, hebu turudi upya sasa, tuangalie upya ni miti gani ambayo tunasema ni rafiki na ni miti gani ambayo tunasema sio rafiki. Nimekwenda kwako pale Glory kwenye kisima wakati wa Mwenge kule, niliona mpaka mipaini imepandwa kuzunguka nini lile eneo la kisima na maji yanamwagika mengi. Kwa hiyo hebu turudi upya tuone ni miti gani rafiki ambayo tunapaswa tupande kwenye vile vyanzo vya maji na tuvilinde vile vyanzo vya maji, ndugu zangu. Na mwenyekiti wa zamani nikushukuru sana kwa sababu umekuwa unapiga kelele sana. Mheshimiwa DC, ili uje ulisimamie, yule ana vitu vingi. Kuna maeneo mengi ambayo ni maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kupata maji, kwa ajili ya matumizi ya baadaye ya kijiji. Kuna watu wamekwenda kuvamia yale maeneo, ni kitu ambacho hakikubaliki. Wala usiachie mkurugenzi. Wale wote ambao wameingia kwenye maeneo ambayo yalitengwa na serikali wote waondoke. Mheshimiwa DC, simamia mwenyewe, wala msioneane haya. Msitazame ni fulani ndio amepanda miti yake mzunguke, hapana. Nendeni mwatoe, na kama ni miti ile itaifishwa, ni mali ya kijiji, wala msikie mkabembeleza.